Ila jamani, maisha kipindi bado sijanunua gari, nilikuwa na mashikaji kibao, kinoma noma. Oh, mwanangu hivyo yani muda wote. Si unajua ile nilivyonunua gari au mashikaji tena kageuka. Wakawa mashikaji sawa, wanafiki, nikawakataa. Kwa hiyo sasa hizi marafiki zangu mimi wa demu. Akifika demu najua tutapiga story, anaweza akaongea point nikamsupport hata buku, imeisha hiyo. Lakini sio mwanaume, mwanaume yani hataki yeye mzidi maendeleo. Anataka mwe mashikaji, lakini mashikaji ukiwa na shida akusaidie 2000, elfu ngapi, 10,000, yani hivyo hivyo. Yani ukiwa na shida wewe ni mtu wa kusaidiwa, babu sina hela ya kula. Ah, usijali mwanangu, wewe ni damu yangu. Tunasapotiana hivyo hivyo, maisha yanaendelea, lakini hakuna ushikaji wa aina yoyote. Nafiki tupo. Kwa hiyo mimi na saizi na ndinga, nimebadilisha maisha yangu kidogo kama hivyo unavyoona. Sio swala la ni swala gumu, sio swala jepesi. Nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kununua gari. Hatimaye ndo kama hivi unaiona. Ah, ni gari ndogo sana. Si mimi sio kama kina good life, si nani wewe good, si shetani yule. Mimi sio kama yule. Kwa hiyo maana sisi tunafanya vitu kwa halali, njia halali. Hakuna cha fili, hakuna cha mganga wa kienyeji, ni kupambana. Haya, tunatoka kwenye kipengele hicho. Siwezi kushindana na watu, maana siwezi kushindana na mtu mimi utajiri. Mimi nafanya maisha yangu. Siwezi, na kama kushindana basi nishindane na mtu ambaye anafanya kazi kama ya kwangu. Mimi ni producer. Nafanya kazi ya producer. Mimi ni producer ambaye nimekomaa huko Morogoro na nakubalika na baadhi ya watu. Ah, sio kama niko peke yangu, na producer tupo kibao. Producer tupo kibao, lakini hakuna producer mwenye gari wala nyumba. Fresh manga. Wote wamepanga. Sio gari tu. Producer ambaye kajitahidi sana ni mmoja, kajenga nyumba. Hao wengine aliyefuata pale baskeli. Wengine hata baskeli hawana. Wengine hadi simu tu ya kuongea na rafiki yake hana. Sasa afu ndo mtu aanze kunizungumzia kwa mabaya, mimi tushindane naye nini? Tutashindana kitu gani? Mimi naweza nikawa sina pesa, nitolee mfano, sina pesa nikapata na shida ya shilingi milioni 1, nikawa sina hela. Alafu wewe ukawa unatamba mfukoni na shilingi 50,000, ukapata shida ya shilingi 20,000, ukitatua haraka kujiona na hela. Alafu mimi nimepata shida ya milioni 1, kwa haraka haraka nikashinda kutatua, nikazima hela labda 200,000, nikajazia hiyo laki ngapi, si unajua ile. Unakaa na mimi sina pesa. Wewe tatizo la shilingi 20,000 na milioni 1 linaendana kweli? Eh? Nikitingwa nauza gari. Kwa hiyo kiujumla Tanzania, mimi ninachowaomba tuendelee kusapotiana, subscribe channel yangu. Mimi sio mwigizaji, mimi sio mwana comedy. Mimi vitu vyangu ninavyofanya official. Mimi ni producer, nafanya kazi ya muziki. Ndio maana hata humu kwenye gari humu, kila kona ukiangalia kuna speaker tu, yani imefungwa muziki mzito humu. Kwa nikitoka, yani napenda muziki kiujumla. Ah, sehemu yoyote ile. Hata kama nikiwa chooni natamani kuingia na kompyuta nifanye kazi. Kwa hiyo ninachokuomba Mtanzania, usiwe endelea tu kuishia kuniangalia hivi. Unaangalia afu na subscribe ili kila kinachoendelea, maana mimi kila siku na posti na vitu ambavyo na posti mtandaoni au kwenye channel yangu. Sijawahi kuposti labda kuku anafanya mapenzi. Mimi vitu ambavyo navipost mtandaoni ni biti za aina zote, Bongo Flava, Singeli, hip hop, kaswida, gospel. Yaani ukisikia tu biti. Kwa kama unahitaji biti, yani wewe kama ni mtu wa labda hivyo, yani ingia sehemu hiyo utakuta. Sasa sio biti. Na post nyimbo zote ambazo nazifanya mimi, kwa sababu nimekwambia ni producer. Kwa yule ambaye hujui nini maana ya producer, producer ni mtu ambaye anafanya kazi ya mziki, sio msanii anayerekodi wasanii. Kwa hiyo maana yake nyimbo zote kama vile ilivyoongea kwenye beat. Kwa hiyo na ngoma zipo kibao kule, utaingia utakutana na ngoma kali mpya mpya zote, hakuna ngoma ya mwaka juzi mwaka jana. Ukiona ngoma nimepost leo imetoka leo. Ndio maana nikwambia kila siku mimi nafanya tukio. Pia vile vile channel yangu imebeba vitu vingi. Kwa hiyo nisizungumzie vitu vingi sana, ila tu kiujumla ingia andika Sam Old Star. Basi hivyo hivyo tu ukiandika utakutana na matukio kibao. Sasa cha kufanya hapo, naomba ni subscribe ili wewe kwanza kupata matangazo yote. Asante. Cha kumalizia, narudi kuzungumza na maproducer wa Morogoro. Producer wa Morogoro, usije ukakaa siku moja ukalogwa ukaanza kushindana na mimi.
Mimi sina level yenu. Mimi nakomaa huko vile. Mimi ni mtu kushindana kina LG Master. So naweza kushindana na vitoto vidogo hivi vijui hata kuna nini. Havijui hata kupiga kinanda. Wewe nanili producer nataka ukamilike. Ukishika kinanda shika, nataka ushike kodi. Wewe unajifundisha, unajifunza producer afu unajifunzia FL. Eh? Kweli na afu unajiita producer. Wewe sio producer. Yaani wewe ni msindikizaji wa maproducer. Producer nataka uwe na, hata kama hujapitia shule, wewe una vigezo tu angalau. Mtu anakuambia wewe nishikie kodi, unashika kodi afu baadaye anakuuliza umeshika hiyo kodi uliyoshika ni kigani? Ah, mimi sasa yaani wewe kila ukiona tu batani nyeupe ndo na beat natoka hapa afu najiita producer. Takataka nipo nazo huko kijijini huku. Nazisumbua kweli yani. Afu hazijui hata kufanya kazi. Sasa wewe asante. Nipo kwenye ndinga yangu hapa nimepoa. Pita. Nimepoa unyama kama wote. Kagari kadogo lakini kakifahari. Kadogo tu kifahari. Na usije kaisi labda nipo stand nimekaa kwenye gari la mtu, hapana, nitakuonyeshia kinanilio. Ushahidi ni hapa. Unajua kama hii gari ni ya Sam Touch. Mimi kwa majina naitwa Sam Touch. Ndio maana hata channel yangu imeandikwa Sam Old Star. Sasa ona. Ona mwenyewe kwa macho yako. Kwani shida iko wapi? Soma hapo unajua. Mimi sio Chief Godlove. Unasema gari ya kwako umesema kwako atajua mwenyewe. Alafu kingine maana mambo hayo. Ni gari kwamba hii kweli gari ya mwanamuziki. Naweza nikatembea sehemu nikiona kuna joto sana na funua hapa. Unyama kama wote. Asanteni.